Utawala wa Biden-Harris umetangaza kifurushi cha kifedha cha dola bilioni 1 kusaidia uhifadhi na maendeleo endelevu katika msitu wa Amazon wa Ecuador.
Earlier this week, as you all saw, the U.S. International Development Finance Corporation announced a $1 billion financial initiative to support conservation of the Ecuadorian Amazon.
Mpango huu unalenga kulinda mojawapo ya mifumo ya ekolojia muhimu zaidi duniani ambayo ni makazi ya viumbe hai wa aina nyingi na mhimili wa udhibiti wa hali ya hewa duniani. Fedha hizo zitaelekezwa kwenye upandaji miti kusaidia jamii za kiasili na juhudi za kupambana na ukataji miti na uchimbaji madini haramu. Ikulu ya Marekani imeeleza kuwa mpango huu ni sehemu ya mkakati wa kukabiliana na mabadiliko ya tabianchi na kuendeleza haki ya mazingira duniani. "Kulinda Amazon ni kulinda dunia yetu," alisema afisa mwandamizi wa utawala huo, akisisitiza umuhimu wa ushirikiano wa kimataifa katika kukabiliana na changamoto za kiikolojia. Wakati watetezi wa mazingira wamekaribisha mpango huu, hatua hiyo imeibua mjadala miongoni mwa wakosoaji wanahoji matumizi ya fedha za walipa kodi kwa miradi ya kimataifa. Wengine wanadai kuwa vipaumbele vya ndani kama kuboresha miundombinu, makazi na huduma za afya vinapaswa kupewa nafasi ya kwanza. Je, utawala wa Biden-Harris unatumia fedha za walipa kodi kuwasaidia raia wa Marekani? Aliuliza mkosoaji mmoja akionyesha wasiwasi kuhusu uwiano kati ya misaada ya nje na uwekezaji wa ndani. Hata hivyo, utawala huo ulitetea hatua hiyo ukisema mabadiliko ya tabia nchi ni janga la kimataifa linahitaji juhudi za pamoja. Hii ni Media Wire Express, mimi ni Hassan Magulumali.